HIGUAIN MEDIA, burudani kwa wote.
Yes, karibu sana dakika 40. Coman ficha mali vizuri, Dunia Kasmo kwa njia za kupita, anamwekea Inonga Varane. Tayari mali imezama nje na itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya timu ya AFD Maendeleo. Suleimani Dahudi cheza kule katikati, tafuta ndombolo kwenye njia za kupita, anajaribu kucheza katikati, lakini Ninga Asman anachukua mali ikiwa tayari ipo nje na itakuwa ni goal kick. Anamwanzia pembeni kule Stumai Theophil Luama, cheza akachimuka Fazil Biki anatuliza mali ile, jaribu kugonga kofi pembeni Didier Zokora. Kolbiji fundi wa kabumbu anamchezesha akili kule, hatari kwenye lango ya timu ya AFD Maendeleo. Zokora bado inaishi, anaifuata Kasimu Dunia, anamwachia vizuri Nonga Baka Varane kwenye njia za kupita, mwaga maji katikati, cheza Alliance kisigino biriani, lakini mpira umeenda ndivyo sivyo, na itakuwa tayari ni anayo Waso Thomas. Anaanza katikati ya uwanja, Musa Shindano agonga kichwa, lakini hakuna mtu anayefuata mpira ule. Mali itakuwa tayari ni goal kick na Ninga Asmani fundi na moja kama golikipa ambao anafanya vizuri kwa mazingira hapa nyumbani, anachukua kabumbu. Refa akiwa anamwambia weka mita 5 pale, kabumbu iendelee. Ninga Asmani anamwanzia pembeni, pesa mbili Coman cheza katikati ya uwanja, Kachimuka Fazil Lwamas Tumai anageuza upande wa pili kule, BK Ombe Mlongecha anapoteza mali, Felix bara nayo anaweka katikati kule, Akili bya Mungu cheza sifuri, Thomas Waso Thomas weka boli katikati ya uwanja, Fadhil Kachimuka anamwekea Boya Musa fundi wa kabumbu, Amimu Inonga Baka Varane Private Jet anacheza sifuri kabisa. Boya Iniesta Star Boya anamwaga maji pembeni kule, cheza vizuri sana Alliance Bya Mungu akina jaribu kucheza lakini anayo mali tayari. Kasimo Bya Mungu anamwekea mchezaji kutoka Vitalo Didier Zokora kwenye njia za kupita. Zokora off target. Hey! Mpira unakimbia goal mouth. Moja kati ya shuti ambayo ilikuwa ni kombora kweli kweli. Golikipa anasema mbona mnamwacha huyu, ni mwiba kweli kweli. Didier Zokora mchezaji huyu kutoka timu za Vitalo, mmoja kati ya wachezaji wenye CV kubwa kweli kweli ukiangalia mazingira ya hapa nyumbani na kabumbu ambayo anakuja kucheza Zokora, inaonyesha kwamba the home of champions ina ligi ambayo ni kubwa kweli kweli. Anasoma nyuma mpira Thomas Wasona, ilikuwa ni goal kick. Anaweka boli katikati ya uwanja, anakataa Kachimuka Fadhil, mali inapita Akili Bya Mungu, cheza pembeni vizuri Felix ya Sokolo mzee wa spidi, anakataa Mlongecha Bike Ombe, mchezaji ingizo jipya hili kutoka timu ya Excellent na moja kati ya wachezaji ambao wanaichezea kwa dhati ara ya kwanza. Mara ya kwanza hii anacheza kama mchezaji ambaye ameanza kwenye first 11 ndani ya timu ya ara ya kwanza. Arusha katikati kule Isaya fundi wa kabumbu Asokolo Feli jaribu kumwaga maji katikati, anachezewa mazambi na Didier Zokora. Call Beach Beach wa Ramani, na itakuwa ni foul free kick ya kuelekea upande wa timu ya R1 bingwa, bingwa wa jina ambaye vikombe sio vingi kabatini, lakini utamsikia bingwa hata akitoka kwenye makundi bado ni bingwa tu, ni jina hili, sio kwamba yeye ndiye mwenye makombe mengi, ni bingwa huyu, lakini sio bingwa wa makombe. Alijipachika jina la bingwa baada ya kufanya vizuri na kuwa bingwa kwenye ligi ya mabingwa. Fundi wa kabumbu Ndombolo ya solo Amos Lusakanya nyuma ya mpira anaucheza katikati kule, anakataa Bike Dunia Kasmo namwekea Didier Zokora, ficha mali Zokora anageuza upande wa pili huku anakataa tayari. Dipa analevo pembeni huku Musa Shindano generator hatari kwa lango ya timu ya R1. Musa nje. Nani aisema hivi? Enonga levo katikati anakataa Polo Olingabo, cheza vizuri sana Suleiman anamwaga pembeni kule, cheza vizuri pesa mbili Coman anajaribu kucheza generator lakini mawasiliano yameenda ndivyo sivyo. Inonga cheza vizuri sana Dennis Rashidi Shukuru, mchezaji wa zamani huyu wa timu ya Madrid, na boli imezama nje, itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya timu ya R1 Sport. Inonga Iniesta achezewa faulu tayari na Daudi Suleiman. Majina ya Biblia haya, Suleiman, Daudi, majina yote yanapatikana mbinguni tu. Mapema huyu hatotafuta tena kibali cha kwenda mbinguni, ataenda akiwa hajachoka kabisa. Na wanza Sadiki Akembe Varano, cheza vizuri Lambert Rashid, cheza vizuri David Lwama anamchezea faulu tayari Musa Shindano na Lwama Stumai. Theophil anainuka tayari na Ninga Asman Relax na mpira anaucheza pembeni kule kumtafuta BK kwenye njia za kupita Didier Zokora, fundi wa kabumbu BK anafanya block tayari. Kasmo Dunia anawakaanga kama chapati, anamwambia simama bwana mdogo nikuonyeshe.
Kachimuka Fadhil, cheza vizuri sana Boya Amimu anamgeuza vizuri, bado anayo mali wao, anajaribu kutoa moja kati ya mipira ambayo ina thamani kweli kweli, lakini anamwangalia vizuri tu Lambert Wilonja na anamgongesha tu Varane, mpira utakuwa tayari ni goal kick. Refa anamwambia you have to respect the line bro. Thomas anawaza katikati ya uwanja, Rashidi fundi wa kabumbu, Kachimuka Fadhil, Iniesta Star, Kachimuka Fadhil, offside. Alikuwa tayari amejenga banda Alliance, mchezaji Ebanda Mchinda, majina ambayo yananuka mizizi haya, na tayari mpira unawekwa chini pale na uwanja. Lambert cheza vizuri sana BK, cheza Rashid Ndombolo ya solo, baba mzazi, weka boli katikati, anakataa BK Fadhili Kachimuka, Dennis anamchezesha Sebene, cheza vizuri sana Ndombolo ameuna alafu anageuza mkono, anamwangalia refari ameona vizuri na itakuwa ni foul free kick ya kuelekea upande wa timu ya R1 Sports. Refa anasema line ya kujaribu kuzuia mpira ikae huku, ikae huku, na subiri tuone Felix Asokoro, lakini pia Amos Lusakanya Ndombolo ya solo, wote wanasimama nyuma ya mpira wakiwa wanasubiri maamuzi. Coman fundi wa kabumbu Kasmo Lambert Wilonja anakubali vizuri. Kasmo Ulingabo Isaya fundi analevo pembeni vizuri. Ndombolo ya solo anakokota, anajaribu kupeleka mbuzi tombwe kule. Ndombolo bara nayo mali, anakutana na Inonga Baka, baba mwenye nyumba, baba mzazi, baba ficha mali ile vizuri, wanamchezesha vizuri Musa Shindano Generator, ondoka na kabumbu. Boya Amimu Musa Mekea BK Ombe Zokora Didie anaondoka na kabumbu vizuri. Felix Asokolo anamchezesha, anamwambia njoo sasa, akili vya Mungu, anatafuta njia kule, bado anayo mali, anaicheza katikati. Rama Stumai anakataa. Kachimuka Fadhil, Iniesta Star, Didie Zokora cheza katikati ya uwanja, anapoteza mali. Rashid Ndombolo ondoka vizuri sana. Felix anajaribu kumwekea Ndombolo, lakini mpira umeenda ndivyo sivyo, na itakuwa tayari ni mali ya kuanzishwa na golikipa Ninga, na tayari ameianza. Sadik Private Jet Alliance achezewa mazambi na Wilonja, clear foul, amewacha mpira anamcheza mtu, anaambia huu sio mchiriko wa kukata mauno, hii ni kabumbu ambayo tunatakiwa kuicheza wote. Asimama Iniesta Star nyuma ya mpira. Subiri tuone, anasema ukuta kujaribu kuzuia mali uanzie hapa utanguye na hanyene. Inonga Baka Varane anasimama nyuma ya mpira. Let us see what is going to happen. Anacheza katikati kule, Zokoro cheza foul, foul gani? Hey. Ni tafsiri ambayo inaonekana kuwa ni nyembamba, lakini machoni pa Bwana hayajafanya sahihi zaidi. Moja kati ya mipira ambayo ilikuwa ni ya porokoshani kweli kweli. Thomas Waso Wanza tayari katikati, anakataa Kachimuka Fadhil, Iniesta Star Amwambia simama twende. Inonga Baka Varane anasema football is not a war, it's a fair play game and we have to live to respect each other. Na anasema fair play, anautoa nje tu kwa kuashiria kwamba anaonyeshwa kadi ya njano, anaingia tayari kwenye kitabu cha mwamuzi, lakini Hamisi Boya anajaribu kumfuata referee, anaonyeshwa kadi ya njano, pesa mbili Coman. Anaanza pembeni kule, Lwama Stumai ficha mali Ike Ombe Akili Didier Zokora Dunia Kasmo kiweka boli katikati, Lambert Wilonja ukuta wa dhahabu anakataa. Deni cheza Ulingabo Private Jet anamwekea Iniesta, ana level pembeni kumtafuta Alliance, offside tayari. Anamwambia amepewa mpira wakati tayari amejenga banda ambalo ni hekalu kubwa kweli kweli. Saratoga alikuwa tayari ameweka, wakati sio stendi mpya pale. Mchezaji Alliance Ibanda Mchinda, uzi nambari 20 mgongoni. Wachezaji ambao wanashiriki Primus League ya Burundi. Cheza ndivyo sivyo. Zokora Didier anayo mali, anamwaga maji pembeni huku Didier Zokora anatoa pesa ambazo zinaweza zikaomba mkopo benki na kupewa hela fulani hivi ambazo zinakupa maisha. Wachezaji ambao wanaonekana ni mchezaji wa timu ya Vitalo, na Vitalo msimu huu tena watashiriki mashindano ya CAF Champions League ya Afrika. Didier Zokora akiwa na uzi nambari 9 upande wa timu ya Vitalo. Bike Ombe anapoteza mali. Akili Bya Mungu, Isaya Fundi anamwekea Deni, anachukua mali vizuri. Kasmo anamwekea Didier Zokora kwenye njia za kupita. Zokora anajaribu kumuonyesha wazungu, cheza boli bado anayo, anauchop katikati kule mchezaji Dunia Kasmo, lakini Waso Thomas anayo mali. Anaucheza katikati kule, anakataa Lambert Suleimani tena Iniesta Star anakimbia bwana, anasema braza, mimi sitaki kuumia. Cheza vizuri sana Dahoud bara nayo mali, mchezaji wa zamani wa timu ya Madrid. Fadhili Kachimuka ondoka na boli, wanalamba roro tu, anakataa Lambert Wilonja anaucheza tayari. Suleimani David na kabumbu limezama nje. Ni mali ya kurusha kwa faida ya timu ya R1 Sport, wakati dakika ni ya 29, R1 0, Maendeleo 0. Zokora, Zokora mali tayari ni goal kick. Mpira utakuwa tayari ni goal kick, lakini pia mchezaji Dunia Kasmo Felix Ndombolo anakataa Dunia. Olingabo Paulo Ndombolo ya solo, baba mwenye nyumba, ondoka na mali. Kachimuka Fadhil kwenye njia za kupita, anachopu vizuri sana kumwekea Didier Zokora. Zokora cheza, Kachimuka Fadhil anauchopa pembeni, Alliance offside. Alikuwa tayari amejenga banda, tafsiri ya line 1. Thomas Waso anaianza katikati kule, anakataa Kachimuka Fadhil. Didier Zokora anachezewa faulu na Byamungu Akili na itakuwa ni free kick.
Ya kuelekea upande wa timu ya AFD Maendeleo, wakati possession ya mpira ni 51 upande wa timu ya R ya kwanza na 49 upande wa AFD Maendeleo. Cheza katikati, pesa mbili, Boya anapoteza. Suleimani Daudi, Felix Asokolo, mzee wa spidi, anamkaanga vizuri lakini anayo mali bado. Feli cheza vizuri sana, offside tayari ni offside. Ninga Asmani anaanza, cheza vizuri. Dunia Kasimo Lambere, ficha mali, cheza David Lambere tena, cheza vizuri sana. Suleiman anauchopu vizuri sana kwake mzee wa spidi, ficha mali ile, weka pembeni vizuri, kabumbu inakubali, anasema tuondoke kwanza. Isaya Fundi, ficha mali ile, ondoka na kabumbu vizuri. Iniesta ondoka na kabumbu, cheza katikati, mpira umeenda ndivyo sivyo. Kasmo Dunia na tayari David Suleiman, cheza ndivyo sivyo. Iniesta Star weka katikati ya uwanja, Private Jet Felix Asokolo, cheza vizuri, pesa mbili koma, cheza katikati pale Lwama Stumai, Kachimuka Fadhili, Boya Amis, pesa mbili koma, Lupaso Kachimuka Fadhili, cheza vizuri sana. Kasmo Dunia ana lebo pembeni huku hatari kwenye lango ya timu ya AFD Maendeleo, lakini pia wamepishana gari la mshahara wote na mali itawekwa goal kick. Thompson Waso anatuliza mpira ule akiwa anawaza pembeni huku Lambert Wilonja, fundi wa kabumbu huyu, mchezaji wa zamani wa timu ya Super Sport. Levo katikati, ndombolo ya solo anamwekea Felix Asokolo, mzee wa kupeleka mbuzi Tombo, anacheza katikati. Sasa nipe nikupe, ataka lango ya timu ya R1, anacheza kule Dennis, weka goli kule. Hey! Shindano Musa anasema ni foul. Isaya ni moja kati ya wafanyabiashara wakubwa zaidi, mmoja kati ya wafanyabiashara wakubwa zaidi, fundi wa kabumbu huyu na captain wa timu ya AFD Maendeleo Lwama Stumai. Dunia Lwama Stumai cheza vizuri sana. Kasmo Dunia endelea na kabumbu, ana uchopu katikati kule, anakutana na maarifa mengi, cheza vizuri sana. Olingabo poteza mali, Boya Didier Zokora Bridge Wanaman, pesa mali, cheza vizuri sana Boya Iniesta Star Didier Zokora, Zokora kwenye njia za kupita anamwekea Alliance, offside tayari.
Na tayari anasema mpira wekwe hapa uendelee. Thompson Waso cheza katikati kule, anamvisha vipimo vya kawaida, anamwambia wow, cheza vizuri sana. Olingabo anaambiwa ijapokuwa wewe ni mrefu, mpira unakuzidi urefu brother. Ana level vizuri, anamwambia gauni, chukua ara ya kwanza pale kesho asubuhi tu mapema chap, utakuwa tayari unaipata. Weka boli kule, mali ya kurusha kwa timu ya Inonga. Pesa mbili amezama nao nje tayari, na mali itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya timu ya AFD Maendeleo. Amwambia aziongeze dakika 3 kwa ajili ya kukamilisha dakika 45 za kipindi cha kwanza. Paul Olingabo levo katikati, anakataa Kachimuka Fadhil, Akili bya Mungu Bike Amosi Lusakanya Ndombolo ya solo, baba mzazi, baba anatafuta njia ya kupita lakini anaucheza Bike na kabumbu imezama nje, itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya timu ya Maendeleo AFD. Akili bya Mungu amrushia Dennis, chezewa mazambi Dennis na mchezaji Fadhili Kachimuka. Ile ni clear foul bro, you can't even refuse the kind of foul you have played. Ni foul ya wazi. Anasimama Ndombolo ya solo kwa nafasi ya kucheza free kick. Ndombolo ya solo anaamua katikati kule, cheza ndivyo sivyo. Musa Shindano, Paul Olingabo anamsukuma moja kwa moja Inonga Varane, na refa anasema Audrey ambaye ni Pilato wa mchezo anasema just put it down, na itakuwa ni foul. Na dakika ambazo tulikuwa tumeongeza kwa ajili ya kukamilisha dakika 45 za kipindi cha kwanza, na zenyewe zitakuwa zinayoyoma hivyo hivyo. Ninga Asman na kwanza katikati ya uwanja Paulo Lingabo, Kasimu Dunia, Iniesta ficha mali, Kiadidie Zokora cheza vizuri sana, Akili bya Mungu na mali imezama nje. Alita katikati Zokora, Bike anaucheza tayari Ndombolo ya solo, lakini amemchezea Mazambi Bike Ombe Mlongecha. Na itakuwa ni foul free kick ya kuelekea upande wa timu ya AFD Maendeleo, na ni dakika ya mwisho ambayo tunacheza ndani ya dakika 3 ambazo ziliongezwa kwa ajili ya kukamilisha zile 45 za kipindi cha kwanza, ikiwa ni hatua hii ya nusu ya 16 bora AFD Maendeleo dhidi ya R1 Sport, matokeo yakiwa bado ni 0-0. Anacheza Fadhili Kachimuka, wasoweka goli kule, bado naishi, just play. Ebane, Iniesta Star alikuwa anaweka daki imeweza katikati kule, lakini Lambert alikuwa the last defend to defend the football in one of the best opportunities that they have seen. Nafasi ya wazi na ilikuwa ni nzuri ambayo sio nyembamba kweli kweli, lakini bado walinzi walikuwa wanafanya doria kali kweli kweli. Golini pale alikuwa ameukosa tayari Waso Thomas.
Thomas Waso anaambiwa respect the line. Naanza katikati huku Isaya fundi wa kabumbu. Na tayari dakika 45 za kipindi cha kwanza zimetamatika hapo kwenye uwanja wa Baba Juma, ikiwa ni mechi ya hatua ya 16 bora, R1 0 AFD Maendeleo 0. Mimi ni Captain El Milagroso, nipo na Kevin nyuma ya kamera. Like, comment, share, subscribe kwa ajili ya kupata update zetu, lakini pia tukutane kipindi cha lala salama. Na kumbuka hii ni mechi ambayo haina drone, ni mechi ambayo dakika 90 zitaamua nani kwenda hatua ya robo final kwa ajili ya kukutana na Mauzo Dragon. Mweko nangu imaine kabisa. Abye TV vile mbona nikiwa bya nino. Kwanza mwaonga ono refa leo. Odrea nanje. Nawa ibo balangi ono nzeo ya. Nje baranga tino yani ende baranga. Mweko nangu imaine kabisa. Abye TV vile mbona nikiwa bya nino. Kwanza mwaonga ono refa leo. Odrea nanje. Nawa ibo balangi ono nzeo ya. Nje baranga tino yani ende baranga. Anga tukiipata ile timu watalia. Anga tukiipata. Ande mwiki ande ah.
Tamwikia nde amusa wasoma washira troisième primaire. Yande abarua. Na tayari subiri tuone, anacheza kule Bikia, weka goli kule nje. Hey! Anaruka Fadhili kachimuka kama anaifuata ndege angani hivi, lakini mpira ukawa tayari ni off target. Anasema ni mpira wa kwanza, goal kick. Thomas Waso anasimama nyuma ya mpira, golikipa huyu wa zamani wa timu ya Ade Sport anaanza pembeni kule, fundi wa kabumbu Fadhili anakataa, Olingabo Rashid anakutana na Inonga Baka Varane kwenye njia za kupita. Inonga bado amekokota, anamhesabu wanne. Inonga anaondoka, anamwachia Zokora. Wow! What a place! What an opportunity! The one has failed again to score it. Cheza ndivyo sivyo. Inonga Baka Varane alikuwa anafanya sensa hivi, akaanza zoni ya 8, alipofika zoni ya 14 akakutana na Wakongo watupu, akasema I don't want peace, I want always problems, na akamwachia Didier Zokora, fundi wa kabumbu huyu. Felix Kaskil jaribu kucheza kule, anakataa, akachimuka Fazil Iniesta Star, cheza vizuri sana Dunia Kasim kwenye njia za kupita, anakataa Lambert Wilonja, maridadi sana ndombolo ya solo. Kaskil anaichop katikati, cheza vizuri sana Amos Lusakanya, jaribu kuondoka na kabumbu. Felix anachezewa mazambi tayari na Inonga Baka Varane, na itakuwa ni foul free kick ya kuelekea upande wa timu ya R1 Sports. Anasimama tayari Audrey Pilato wa mchezo, anamwambia weka shira mpira hanga tutangule lero. Anasimama Lambert nyuma ya kabumbu. Acheza katikati kule, Ndombo offside already, alikuwa tayari amejenga banda. Amos Lusakanya, mzee wa Yaza Yaza, ambaye aliwaliza Alliance ndani ya uwanja huu kwenye hii ligi hatua ya makundi, akitoa assist, akitoa pesi na assist. Ondoka na kabumbu vizuri BK Mlongecha, lakini anasema nimechezaje hapa? Arusha mali inapita, Ndombolo anajaribu kucheza lakini Lwamas Tumai anasema nimeumia. Na tayari
Kuna mtu hapo akifungwa mic itakuwa
Ombe Mlongecha katikati ya uwanja. Iniesta Star anajaribu kumtafuta Didier Zokora, lakini Suleimani baba wa imani cheza vizuri sana. Alik Inonga Baka Varane cheza vizuri sana. Dunia Kasmu mali na picha maridadi sana, cheza ndivyo sivyo. Iniesta Star. Yupo mtu ambaye anamisi sana kwenye sabu ya upande wa timu ya R1, Chiza Kichuya Ramadhani, fundi wa kabumbu, uko wapi?
Kabumbu linakutazama tu, wanacheza ndivyo sivyo R1, wakati wanaye fundi wa kabumbu ambaye yupo kwenye ubao mrefu akishuhudia soka kandanda biliani pesi pesi lupaso kweli kweli, nyama nyama kweli kweli. Wafaransa wanasema longelwa takata. Fundi wa kabumbu ambaye kidogo anaiosha akiwa kwenye ubao. Naona tayari kocha anamwambia just do home up to take one of the numbers inside the pitch. Chiza Ramadhani Kichuya, fundi wa kabumbu, mchezaji huyu ambaye nilimshuhudia mechi ya kwanza ndani ya timu ya R1 akiwa anacheza na uzi wa R ya kwanza dhidi ya timu ya Abetra Sport 2019 uwanja wa M ya kwanza hivi. Waka wamepita kwenye mikwaju ya penalty timu ya Abetra Abei. Cheza Lambert katikati kule, anacheza tayari pesa mbili, Kachimuka Fadhil, Iniesta Star anaiweka pembeni kule, anasema no foul referee. Kaskil anauchop katikati, shindano Musa, lakini Ninga Asmani anauanza kwake Stumai Teofil Lwama Sakumba Bike Ombe Mlongecha Boya Amimu fundi wa kabumbu, weka kule Lambert anaondoka na kabumbu, mwili mdogo lakini akili imejaa kweli kweli. Lwama Stumai anawekea Ninga Asman, anaucheza pesi kwa mashabiki na tayari kabumbu itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya timu ya AFD Maendeleo. Dennis ficha mali ile, bado anayo Dennis, anaondoka na kabumbu, anawakanga kama chapati, anawachezesha seven. Fundi wa kabumbu Isaya anajaribu kwenda lakini anakata umeme tayari. Amimu Boya anachezewa mazambi tayari, Mlongecha na Rashid Isaya akacheza mazambi, ni foul, free kick ya kuelekea upande wa timu ya AFD Maendeleo, wakati bado matokeo ni bosa ubosa 0-0, ngana ungana neo neo 0-0. Cheza lipa usajili ambao ulikuwa si mwembamba zaidi, mchezaji wa zamani huyu wa timu ya Zanzibar FC.
Unakaa na nani yako?
Kuna maingizo mawili mapya ambayo yanakuja upande wa timu ya R1 Sports. Didier Zokora Kachimuka Fadhil anaondoka na mali. Refa anasema ni foul na ielekee upande wa timu ya AFD Maendeleo. Kumbuka mpira umeanza kulevel sasa, matokeo bado ni 0-0, lakini possession ya mpira wote wana press, wote wanashambulia, wote wakizitafuta pointi tatu ambazo zitawapa nauli moja kwa moja ya kucheza hatua ya robo fainali, na mshindi wa leo atakutana na timu ya taifa Mauzo Dragon. Wazee wa Bucks, wazee wa Ngwasuma wanafanya mabadiliko ya kwanza kabisa. Timu ya R1 Sport anatoka Iniesta Star na nafasi yake itachukuliwa moja kwa moja na fundi wa kabumbu Ramadhani Chiza Kichuya. Lakini pia refari kitambaa kinapanda juu, anatoka mchezaji Amimu Musa huyu Boya, mchezaji wa zamani wa timu ya Chelsea na ABS Simba. Nafasi yake inachukuliwa na Makoma. Ni moja kati ya wachezaji ambao miguu inalipa zaidi, miguu ya dhahabu, miguu yenye macho. Anacheza mpira kama hataki hivi, lakini control zimejaa kweli kweli. Simama nyuma ya mpira, BK anaucheza katikati, BK anaokoa Lambert Wilonja, Dennis Felix anamgonga doba kule. Wow! Sadiki Akembe huko wapi? Peleka mbuzi Itombwe kule. Amos Lusakanya cheza ndivyo sivyo. No Foul. Stand up brother. Hey! Akembe Varane aligongwa doba pale, mpira ukapita.
HIGUAIN Media, burudani kwa wote.